Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tumetoka kuipokea siku ya leo kutoka katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia kwa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kumsimamisha kiungo wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana Super Bernard Morrison. Katika siku za karibuni tuweza kushuhudia Bernard Morrison aliweza kuingia matatani mara baada ya kukamatwa na kituo cha polisi cha Chang'ombe mara baada ya mechi ya dabi dhidi ya Simba na Yanga, ambapo mchezo huo ulichezwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 katika dimba la Mkapa. Lakini mara baada ya mechi kuisha, Bernard Morrison alijikuta matatani mara baada ya kuzongwa na mashabiki wa klabu ya soka Yanga, ikampelekea Bernard Morrison kushindwa kuzikontrol jaziba zake na kwenda kumchoma bisibisi shabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya sekeseke hilo lote siku ya leo, kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kumsimamisha Bernard Morrison, na wengi wakienda mbali zaidi na kusema kwamba Simba imemtimua kimya kimya Bernard Morrison kutokana na ujumbe ambao umeweza kuandikwa ndani ya barua ambayo imeweza kutolewa hadharani. Basi kwa upande mwingine, hii ikionyesha kwamba Bernard Morrison ndiyo kwaheri katika klabu ya soka ya Simba. Na mara baada ya Simba kutoa taarifa hiyo, Bernard Morrison naye pia ameweza kutoa yake ya moyoni. Sasa tuanzie kwa kile ambacho kimesemwa na klabu ya soka ya Simba kupitia ukurasa wa Instagram, Twitter, Facebook. Wameweza kutoa taarifa hii kuhusiana na kumsimamisha Bernard Morrison. Taarifa inasema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitolea kwake kuipigania klabu yetu. Simba inamtakia kila laheri, Simba inamtakia kila laheri, Simba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club Mei 13, 2022. Hiyo ndiyo barua yenye uzito kabisa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuachana na Bernard Morrison kistaarabu kabisa. Ukiangalia barua hii inajieleza, tuna haja ya kukufafanulia, umeweza kuelewa hapo mpenzi mtazamaji. Sasa mara klabu ya soka ya Simba kutangaza kwamba kwa sasa wamemsimamisha Bernard Morrison. Bernard Morrison na yeye mwenyewe pia ameweza kuwaomba msamaha wana Msimbazi na kuandika maneno mazito. Morrison anasema hivi: ni moyo mzito kutangaza sitokuwepo kwa muda uliosalia wa msimu huu kwa sababu ya masuala ya kifamilia. Mengine yanahitajika kusemwa, lakini naitakia klabu kila laheri katika michezo iliyosalia. Naomba nitatue hili haraka iwezekanavyo ili nijiunge na timu tena. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Morrison kwamba anaomba atatue haya ambayo ni matatizo ya kifamilia ili aweze kujiunga na timu tena. Kwa hiyo timu nyingine ambayo itamhitaji basi yu tayari, kwa sababu Simba ishampa mkono wa kwaheri. Sasa wanapokuambia panapofuka moshi basi ujue pana moto. Manara ameweza kupigilia pini mara baada ya Simba kutangaza kuachana na Bernard Morrison. Manara anasema hivi: kuna mambo mengine Morrison tulikuwa tunamsingizia tu, wala hayupo hivyo. Jamani, very gentleman, kisha mcheshi. Samani Bernard Morrison pale tulipokosea tusamee sisi, tumekosea sisi. Watanzania kwa umoja wetu bila kujali itikadi zetu za kishabiki tunakukubali. Mkibisha na tuma picha ya koti jeupe mparalaizi kabisa. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa mzee wa kukera mwingine huyu Haji Sunday Manara, akimaanisha kwamba tayari uongozi wa Yanga Sports Club umeshamalizana na Bernard Morrison na sasa muda wote watakwenda kumtangaza kama mchezaji mara baada ya Simba kuthibitisha kuachana na Super BM3 mzee wa kukera. Nenda eneo la comment ka comment kusikia kilichokiandika Manara, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.